Kenya Police are currently leading in the Kenya Premier League with 45 points, a point behind Tusker. Today, TV47 got an opportunity to witness their training schedule and communicate to the coach and the captain. Here is what they had to say.
Sawa.
As you said, we've done a great job. I thank God for what up to now we have already achieved. I can say it's promising, though we need to take on to the finishing line seriously. But what I can say, as you say, up to now we thank God and we are in a good process. We are still building something. I can see the future is bright. Yeah. Kwanza tuna challenge kubwa ya kuwa bora kuliko kisi tulikuwa jana. So each in every game we have to improve on something. Tuko na vijana, they are in a process ya kubuild their fitness, game playing, understanding, kujua na policies za club, how tunapaswa kubehave, na kuna mambo mengi bado tunafanyia kazi. So hiyo tuna grow each and every day in each and every game, inatupa picha ya kazi tumefanya. Personally kama coach siamini sana kwa kusajili. Mimi naamini kwanza kutengeneza wale ninao, kwa hiyo nina jukumu kubwa kwanza ya kufocus sana kwa hawa mtu nao, kwa sababu kwanza wana mikataba na timu, pili ni vijana ambao nimesha kuwa nao. Naamini unless ikiwa ni yeye hataki kubadilika, lakini up to now naona nina vijana ambao wameanza kunielewa na wanaendana na kile ambayo tunahitaji kwao na malengo ya klabu naona kuwa wanaweza kafikia kutokana na muda ambao tunayo na jinsi tunaendelea kubadilika. Kwa hiyo kwa hivi siwezi kasema nitaongeza nani au nitatoa nani. Nina focus kwanza na hawa, ndio tutaangalia baadaye kama kuna inaweza katokea akapata hata ofa. Kwa hiyo sitamkatalia kuwa kuna somewhere watamuofa kubwa. Sio sisi tunaamua, hata yeye mwenyewe anaweza kaamua kuondoka. Kwa hiyo hiyo ni mambo ya mkataba, ni kusikilizana, ni kukaa tuangalie way tupate sehemu ya kukutana na sisi wote. Kagisi umesema wewe mwenyewe umeona tabasamu ipo. Sisi pressure ni kuambia tunayo ni hiyo moja, ni kuhakikisha tuko bora kuliko gisi tulikuwa last time au la sisi tulikuwa jana. Kwa hiyo ni one of our jukumu la kuhakikisha kuwa tunabadilika. Mambo mengine ya kuchukua na ubingwa wala nini, hilo ni kawaida. Tumesaini kwa hilo, tunajua ni hilo ni taji, ni naweza kusema ni njaa ya kila mchezaji, ni njaa ya sisi wote as a team. We need it, need to achieve it. Kwa hiyo tunaweka nguvu kwa hilo, tukianza kwanza kuimprove as ourselves. Yeah. Kwanza nichukue na nafasi ya kuwashukuru kwa sababu wamekuwa na sisi, wametupush, wametusupport. Sehemu yote tumeenda, nimeona mashabiki wetu walikuja wanasupport timu yao, kwa hiyo tunawashukuru kwa hilo na tunawaahidi kuwa tutaendelea kufanya vizuri, nikiwakumbusha kuomba Mungu kama sisi tunaomba Mungu ili atujalie tupate kile ambacho tunahitaji kwa msimu.
Season imekuwa so far kwa Police FC imekuwa refu because tulianza na preparation za CAF. After hapo tukakuja tukapata ligi imeendaenda. So by the time tulikuwa kuja kucheza ligi, teams zilikuwa zimecheza game karibu tano. So kuanza ligi tulianza slow, so ilitupatia kazi ngumu sana kujaribu kupanda hiyo table mpaka kufika pale tuko. So far imekuwa ni kama mlima, lakini tushukuru Mungu pale tumefika, tunaona tunaendelea vizuri. I think ile tunafanya mmeona pia mkiwa mazoezini. Tunaendelea kupush kila siku kwa mazoezi kwa sababu I think the more tuna train hard, the more tuna play hard na itakuwa easier for us kuenda kucheza game kama tuna train hard. Kile kocha na make sure tunafanya ni kuweka mazoezi yetu ikuwe juu. Kama sasa unajua kama timu ya mataifa iko nje na watu timu mingi zimechukua break, but sasa sisi unaona bado sisi tunaendelea kusukuma hapa. So I think tukiwork hard na hizo games zimebaki, tukiendelea tukichukua kila game at a time, Mungu akipendelea tuweza epuka tuwe mabingwa. Fans wetu wamekuwa consistent sana. I think kuna siku tulienda kucheza hata na Mofa Kisumu, walikuja huko. Game zetu mingi saizi zimekuwa Machakos. Najua kila siku wanachukua matatu wanakuja. So ni kuwashukuru tu na kuomba wazidi kutusupport. Kwa sababu support yao kwa sasa pale tunaendelea kwa season inazidi kutusaidia.
With their support inapatia motisha hapo kwa ground, na at the end of the day tukishinda hii cup tutakuwa tuwafurahia sisi wote. The state of the stadium si poa. I think naweza sema pia ni juu labda ground zetu zinajengwa kuchezea CHAN, but pia apart from hata kama utakukaribisha mgeni kwako, pia unashughulika na watoto wako, kwa sababu ukiangalia kuna ground hazifai kuwa zinachezewa Premier League saa hii. Sasa tuko 2025, so mi nasema hata CHAN God willing kuja ishe, tu maintain stadium zetu juu ukitaka kuona ball poa lazima tukuwe na stadiums poa, kuliko kuna stadiums unaweza kuja unaanguka, unakuja mpira imegonga chini imeruka juu. Na sasa hivi teams zinaendelea kucheza hizo ma Champions League, so mkienda kucheza huko tena mpate ground poa tena inapata tena inakuwa tena ngumu kidogo. So tusaidieni grounds kuwe poa, ndo talent ikionekana ionekane kwa a good field, isikuwe na excuse tena sijui nimecheza vibaya kwa sababu ya ground. So after CHAN mimi na hope next season tutakuwa na better grounds kwa hii country.
And that's it from the coach and the captain. Covenant Everest, TV47.